الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa neema ya uhai, lakini pia na uzima, tukaweza kukutana katika eneo hili kwa ajili ya kufanya swala na dua maalum kuiombea nchi yetu katika yale mabaya ambayo yanatupata. Najua haikuwa rahisi, lakini kwa sababu sote tunaitakia nchi hii mema, tunataka yale ambayo yanatukwaza yaondoke, basi tukasema tukutane hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Lakini pia niseme tumekutana hapa kama ambavyo walionitangulia wamesema, kwa lengo la kuomba dua. Waliosema awali wamesema dua kwanza inahitaji udhati wa nafsi, unyenyekevu, lakini udhati wa nafsi kwa kile ambacho tunamwomba Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu ajalie nia zetu, nafsi zetu ziwe safi katika haya ambayo tumemwelekea Mwenyezi Mungu. Jambo hili halipaswi kuishia leo hapa, tuna wajibu wa kuliendeleza katika misikiti yetu. Lakini jengine ni suala la udhati wa nafsi zetu katika jambo hili. Jamani, matendo haya ya udhalilishaji sasa yamekuwa kero, pamoja na kazi ambayo inafanywa na serikali lakini na wadau wengine, lakini bado tatizo kubwa. Kwa tukasema tuombe, lakini niseme juhudi mbalimbali serikali inazichukua katika jambo hili. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, awali wakati anaomba ridhaa baada ya kukutana na wadau mbalimbali, wakampa malalamiko kuhusiana na jambo hili. Kama mzazi, kama kiongozi, ilimuumiza na akaahidi kuchukua hatua. Wameanza na hatua kwa sababu yalikuwa analalamikiwa ni kuwa kesi hizi hazifiki pahala, zinapokwenda mahakamani zinachukua muda mrefu. Vyombo vyetu vinavyohusika na kuchukua hatua havionekani na uimara wake. Kwa hiyo kuna juhudi alianza nayo. Ya kwanza akasema ni lazima tujue kwanza chanzo ya hili tatizo ili tupate mikakati ya kuelekea huko. Kwa tukasema jambo la mwanzo tuanze na kuunda mahakama maalum. Kwa sasa mahakama zile katika ngazi ya mikoa zipo na zimeanza kufanya kazi kuanzia Januari hii ambayo ya mwaka huu. Lakini hatua nyingine ni hawa wadau ambao wanahusika na jambo hili. Kesi ya udhalilishaji au tukio la udhalilishaji linapotokea, tunalipeleka kituo cha polisi. Kwa polisi wanaanza kuhusika pale kwenye masuala ya upelelezi. Likitoka pale jalada tunalipeleka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Tukitoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka tunakwenda sasa mahakamani. Lakini ndani yake hapa katikati kuna daktari ambaye anatakiwa naye ahusike kuweza kuchunguza aidha tendo limefanyika ama la na kadhalika. Juhudi za taasisi moja haziwezi kuleta matunda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika hili akaongoza mapambano haya. Alhamdulillah, katika hatua hizi ambazo tunasema zote zimechukuliwa. Sasa ni namna ambavyo sisi kama jamii tunalitazama, tunalichukua kwa uzito wake, lakini tunapambana. Tulichokiona lazima hili tusome ukweli, na ndicho ambacho tunasimamia ndani ya serikali katika mikoa yetu kusini na kaskazini.
Jamii haijawa tayari, pamoja na kukerwa. Ukiwatazama jamii inazungumzia kukerwa na matendo haya, lakini bado haijawa tayari. Mtuhumiwa wa makosa haya anapofanya mambo haya, kwanza sisi hatuko tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Umeona, umeshuhudia, una taarifa za kutosha, wewe ni mahakamani. Sasa hili ni tatizo. Wakati mwingine tunawasaidia. Katika siku za karibuni tumeona baadhi ya wenzetu wanawasaidia kuwatorosha watuhumiwa. Mara nyingi wanasema hakimu ambaye tunampelekea kesi, yeye wakati tendo linafanyika alikuwa hayupo, hajui chochote. Matarajio yake ni vyombo, lakini na wadau wakiwemo wananchi ambao ni mashahidi kutoa ushahidi. Bila ya ushahidi pale mahakamani hatuwezi kumtia hatiani huyu. Kwa niombe jamii kupitia hadhara hii, kwa niaba ya mwenzangu pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini, tuwatake jamii linapotokea tukio hili, kwanza tuwe haraka kuripoti, lakini pia tushirikiane na serikali. Tunapohitajika kwenda kutoa ushahidi mahakamani, twendeni mahakamani tukatoa ushahidi ili mtuhumiwa huyu aweze kukumbana na mkono wa sheria. Bila ya kwenda, tutaendelea kulalamika serikali haichukui hatua, tutalalamika mahakama zimejaa rushwa, polisi wamejaa rushwa, lakini kwa sababu na sisi hatukuchangia katika eneo muhimu sana la kuweza mtuhumiwa kutiwa katika hatia. Kwa hiyo niombe jamii kupitia hadhara hii, tupo wachache, lakini jamii kubwa iko nje. Sisi sote tunaishi katika jamii. Niwaombe sana tuhamasishane, tuambizane na kutiana hamasa. Yanapotokezea matukio haya, tukatoe ushahidi mahakamani ili wanaofanya dhulma hii waweze kukumbana na mkono wa sheria. Na sisi tumesema ndani ya serikali, kuanzia polisi, bahati tumekaa mara nyingi na RPC wangu, tumekuwa na mkakati wa pamoja kwenye hili. Lazima polisi wachukue jitihada na hatua wanazostahili ili kutusaidia kuanzia pale ambapo tukio linatokea. Na bahati nzuri kwa sasa nimewaambia, nafuatilia mwenyewe matukio haya moja kwa moja. Nimewataka wananchi linapotokezea tukio wanipigie simu mimi moja kwa moja. Wakimaliza simu yangu wampigie kamanda wa polisi mwenyewe moja kwa moja, ili pasiwe na sababu hapa katikati. Maana wakati mwingine tunasema askari wa chini wanahongwa, inawezekana ni kweli. Kwa hiyo tukasema tukate huu mzizi wa fitna, wanipe taarifa mimi, naanza kufuatilia tukio lile kuanzia pale mpaka mwisho. Lakini pia na RPC, maana baada nikimaliza simu yangu na cheki na RPC, kuna tukio pahala fulani limetokea, unajua. Kwa hiyo tu tunalisimamia kwa pamoja.
Na niseme kwamba shughuli hii imechukua sura ya kipekee. Ni matokeo machache mno katika Pemba hii tutakayoweza kuwakusanya wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya zote. Tukio hili limechukua sura ya kipekee. Maofisa wadhamini majukumu yao na mimi nayajua sasa hivi yaliyoko katika utendaji wa serikali, lakini tunao walio wengi ambao kwamba ofisi zao ziko hapa na ziko nje ya hapa, tuko nao hapa. Kwa hiyo huu ni ushuhuda ya kwamba serikali iko pamoja na sisi katika kupiga vita matendo haya mabaya. Ujumbe huu wa mashirikiano na mshikamano baina ya raia na viongozi wake, mimi naomba kwamba tuuendeleze na uwe ni utaratibu na ni uslubu wetu, na pale tutakapofikiria yaliyokuwa mazuri, milango ya viongozi wetu iko wazi kuweza kupokea mashauri kutoka kwetu. Kwa hiyo wananchi waumini na wananchi kwa ujumla, mimi niombe kwamba tusijinyanyapae wenyewe kabla ya kunyanyapaliwa na yeyote. Viongozi wetu milango yao iko wazi kuweza kutupokea na kuweza kupokea mashauri yetu na mawazo yetu. Kwa hiyo na sisi tutakapopata wazo, liwe la kumshauri, liwe la kupongeza, liwe la kukosoa, basi tuwafike na tuweze kutoa yale mawazo yetu na mashauriano yetu insha Allah taala. Mheshimiwa, niseme kwamba hadhara hii ina wawakilishi pia kutoka wilaya zote nne za Pemba. Wamicheweni wako hapa na wamefika mapema mno kabisa, kabla ya saa 1 asubuhi walishafika hapa. Wachake Chake wapo, Wawete wapo, wa mkoani wapo. Kwa hiyo ni uwakilishi, kwa sababu hali yetu ya jiografia ya Pemba inafahamika, lakini na wakati pia tulionao Tunaiangalia Jumapili iliyoko mbele, kila mtu katika hali kama hiyo, lakini huu ni ujumbe ya kwamba wananchi wa Pemba ili suala limewagusa. Tunahitajika tuunganishe baina ya nguvu za serikali na nguvu za wananchi na kunyanyua mikono kwa musabibul asbabu katika kuweza kupambana na janga hili. Suala hili la dua, jamani, lisiishie hapa. Ni kuombeni mashehe na maimamu, maufti, tukiwa misikitini na tukiwa majumbani mwetu, tusimame usiku na nyakati nyingine zote ambazo kwamba ni nyakati za kukubaliwa dua, tuweze kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga hili, na insha Allah tutafanya kadiri inavyowezekana kuandaa khutba maalumu kwa ajili ya siku ya Idi iguse, na pale ambapo itakuwa hazikufika, niwaombe maimamu na makatibu, basi ujumbe huu tuchukue kuupeleka kwa waumini wetu katika misikiti yetu na katika mikusanyiko yetu.
Tuombeni dua sisi ambao kwamba kila mara tunapambana na masala kama haya kupitia hii jumuiya yetu ya Tujipe, basi Mwenyezi Mungu atupe nguvu ili tuweze kukabiliana na haya mambo na kuwakabili wenzetu katika kuwaelekeza. Ni kazi ngumu. Katika kutoa nasaha, tunatoa nasaha, tumekabiliwa na Eid al-Hajj au Eid al-Adha, basi tuisherehekee sikukuu hii katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Muda mrefu hatupati kutembeleana, basi tutumie fursa hii ya silatu rahimi tutaipata kwa ajili ya katika siku ya sikukuu kuwatembelea jamaa zetu mbalimbali, kuwafariji wagonjwa, kuwatembelea vizuka, kuwapa mkono wa furaha mayatima na kuwakufanyia tawasuli katika mambo mengine. Lakini pia nasaha yangu ya mwisho au nasaha tupeane kwamba tukae na watoto wetu, iwe wako karibu na sie, tusiwaeke mbali sana, tusiwaeke mbali sana tukawa tumeshughulika sana na dunia ikiasi ya kwamba ikawa hatupati muda hata pengine wiki mara mbili tatu kukaa na watoto, na hasa wakifika umri wa ubarobaro tukawajua shida zao mbalimbali, wakatueleza malengo yao, makusudiwa yao, wanapanga nini, na sisi tukawasaidia kuwaelekeza ili wakapata kukabili maisha yao vizuri baadaye.